Wakati wa Lens. Na hapa moja kwa moja hii leo tukiangazia hili kwenye Lens ya kwamba kwa mujibu wa matokeo ya utafiti ambao umetolewa na American Lung Association ALA, hiyo ni mwaka 2020, taasisi ambayo tunaweza tukasema kwa Kiswahili kisichofanisi inajihusisha na masuala ya mapafu. Tafiti hizo zinaonyesha vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 24 duniani wanajihusisha na matumizi ya shisha na asilimia 52.1 wanapatikana Afrika Mashariki na Kati. Timu ya Lens ya EATV ikaona haya matumizi ya shisha yanayoendelea kukua kwa kasi yamulike na kujua nini kipo nyuma ya shisha ambapo pengine hawakifahamu.
Mario ni kweli anapenda shisha kuliko mapenzi, labda ni sanaa tu. Kwanza hebu tujuzane hii shisha ni nini kwa wale tusioifahamu.
Shisha pia inajulikana kama huka, ni aina ya kuvuta tumbaku kupitia bomba maalum. Ina mchanganyiko wa tumbaku yenye ladha mbalimbali kama vile matunda, chocolate na mengineyo. Ingawa pia inaweza kuonekana kama njia salama ya kuvuta tumbaku, lakini ukweli ni kwamba inakuja na hatari nyingi za kiafya.
Sasa twende katika jiji la miamba Rock City Mwanza. Hapa tunakutana na mtengenezaji mwenyewe wa shisha ambaye kwa maombi yake hatutamwonyesha sura yake. Unaweza kuamini kati ya zile asilimia 52.1 ni wasichana?
Hakuna changamoto zozote, ila kwa watumiaji wengi ni wa kike. Kwa madhara hakuna kitu ambacho hakina madhara, ila tunajitahidi kadri tunavyoweza sisi kutengeneza kile ambacho tunaamini ni sawa kulingana na vitu ambavyo tunapata na kuchanganya flavor aina tofauti tofauti ambazo tunachanganya kwenye shisha. Yote inategemea na choice ya mteja na kile anachokitaka yeye. Kikubwa ni kila mmoja ana enjoy na pia tunapata riziki.
Kwenye mitungi ya shisha kumbe kuna vitu vinachanganywa ambavyo ni uvunjifu wa sheria za nchi.
Kuna sehemu nyingine ili mteja enjoy shisha au auze shisha nyingi, wataweka baadhi ya aina za vilevi ambavyo pia ni kinyume na sheria. Watu wengine watakuchanganyia mihadarati na nini. Kwa hiyo inategemea na mteja anataka kitu gani, na pia inategemea hiyo sehemu husika ina offer service gani. Ila kama unajali mteja wako ambaye unataka avute leo aje na kesho, basi ina maana utamtengenezea shisha ambayo anastahili kutengenezewa bila kumchanganyia vitu vingine tofauti.
Lenzi ikaona iwamulike watumiaji wenyewe. Je, wanajua kinachochanganywa kwenye shisha wanazovuta?
Huwa najisikia sana vizuri nikivuta shisha. Huwa nikivuta shisha ndo na feel, yani na feel hata kama sijatumia kilevi chochote. Yeah.
Naweza kusema shisha ni starehe. Pia unatumia ni kwa muda tu wewe mwenyewe, sio lazima yani ndio kama sio addicted kusema eti wewe kila siku. Yaani ukikaa nyumbani unaanza na shisha, no hivyo, sio hivyo. Shisha ni wewe mwenyewe tu, umeenda klabu, kipato chako kinakutosha, ukanywa pombe, ukasema kwani kwanza ina vibe zako ukikaa mezani nini, watu wanapenda klabu, wanapenda vibe. Wanapenda muonekano wao, wanatumia gari, inaleta wasifu fulani.
Lakini hapa tunaye mtaalamu wa afya kutoka hospitali ya mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam, Daktari Sylvester Ngoi, ambaye ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma hospitalini hapo. Anatupa elimu ni madhara gani makuu ya kiafya yanahusishwa na matumizi ya shisha.
Shisha inaathiri sana kwenye ueneaji wa kifua kikuu kwa sababu ile pipe anaweza akatumia zaidi ya mtu mmoja, kwa hiyo inaleta maambukizi zaidi, inaweza ikasababisha maambukizi zaidi mara 10 zaidi ya uvutaji wa sigara ya kawaida, kwa sababu ile huwa wanapokezana. Kama tunavyoelewa kwamba kifua kikuu kinaenea kwa njia ya hewa, kwa hiyo ni rahisi mtumiaji wa shisha kupata maambukizi zaidi mara 10 zaidi ya uvutaji wa sigara za kawaida.
Je, mtumiaji wa shisha anaweza kupata magonjwa gani yasiyoambukiza?
Kwa mfano saratani ya mapafu, sasa hivi tunaona kwamba saratani imekuwa juu zaidi kuliko siku za nyuma kutokana na vitu kama hivi.
Nadhani tutakuwa tumemwelewa daktari.
Tujikumbushe, takribani miaka 7 iliyopita aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliwahi kupiga marufuku matumizi ya shisha katika jiji la kibiashara. Nadhani kuna kitu alikiona, lakini kwa bado biashara hii inaendelea kufanyika miongoni mwa vijana, wakati yeye akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha kwa hivi sasa.
Marufuku kwenye mkoa wangu biashara ya shisha kuanzia siku 7 tangu leo. Na baada ya siku 7 wafanyabiashara wote wa shisha nitawakamata. Mimi ndiye mbabe wa vita, na vijana wengi wameingia kwenye mkumbo, na hasa vijana wa vyuo na sekondari. Baada ya siku 7 tutakutana Segerea.
Kwani wakazi wa jiji la Dar es Salaam wenyewe wanasemaje kuhusu matumizi ya shisha?
Kuna kipindi fulani wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alizuia sana swala la shisha, na ili jambo lilikuwa limefanikiwa kabisa. Sijaelewa imekuwaje ghafla limerudi kwa spidi kubwa sana, hasa vijana wadogo saizi imeshakuwa kama ni style saizi ya kutumia shisha.
Shisha kwa kweli mimi sija kutumia, ila wenzangu wanaovuta sijajua wanapata stimu gani na wanapata madhara gani. Kwa hiyo ni masuala ya kidaktari, ila kwa upande wangu mimi sipendelee, kwa sababu katika jamii saizi jamii nyingi wanatumia shisha na inakuwa inawa attract watoto wadogo ambao wanakuwa nao wanatumia shisha. Ila kwa upande wangu mimi nasema shisha sio nzuri na pia sio vitu vya kuiga.
Yaani vijana kiukweli wanaathirika. Tena wanaathirika kweli kweli, sio masiara. Yaani vijana ukija mitaani, afadhali umekuja hapa Temeke, ukija mitaani utaona huruma. Tena na roho itakuuma, vijana ambao ndi nguvu, nguvu yani nguvu ya taifa. Lakini inateketea.
Vijana wanapaswa kuelewa kuwa maisha bora yanahitaji maamuzi mazuri. Afya yako kijana ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Gosbert Njenga, EATV.
Kwa taarifa yako, lenzi ikizoom na kukupa uhalisia wa kile ambacho unapaswa kufahamu, mpenzi wa shisha.